Hodi hodi.
Ah, Twiri, karibu sana rafiki yangu.
Asante sana. Kweli maisha yanakuwa mazuri ukiwa na rafiki anayekaribisha vizuri.
Kila mtu ananiambia ananipenda sana,
Sio kila anayekutabasamu anakupenda.
lakini ananiunga mkono kila siku.
Msaada wa maneno si moyo safi.
Anafurahia mafanikio yangu.
Wengine wanafurahia nje, lakini ndani wana wivu.
Basi watu wanaweza kuwa na hila.
Ndiyo, maisha ni hivyo.
Nitajuaje rafiki wa kweli?
Angalia matendo, si maneno.
Maneno yake ni mazuri sana,
Maneno ni rahisi kulia moyo,
lakini ninamwamini.
Kuamini ni sawa, lakini kuwa makini ni lazima.
Watu wanabadilika sana.
Ndiyo, hali huonyesha tabia kweli.
Maisha ni magumu kuyaelewa watu.
Ndiyo, lakini hekima hukusaidia.
Na kama mtu unanipenda kweli,
Hatakuacha wakati wa shida.
Wakati wa shida ndiyo ukweli.
Ndiyo, hapo ndipo watu wajifunua.
Na wale wasio wa kweli
hupotea polepole.
Kwa nini watu wanaficha mioyo yao?
Kwa sababu ya wivu au faida.
Nimeanza kuelewa kidogo,
Huo ndio mwanzo wa hekima.
Lakini bado wanaamini watu haraka.
Hiyo ni hatari, chukua muda.
Nitajifunza kuwa makini,
Hiyo ni hatua nzuri.
Lakini sitaki kuwa na wasiwasi kila wakati.
Usiwe na wasiwasi, uwe na ufahamu.
Ufahamu ni nini?
Kujua tofauti ya ukweli na maneno.
Watu wengi wanaficha ukweli.
Ndiyo, lakini muda hufunua kila kitu.
Basi subira ni muhimu.
Sasa
Na kama mtu ananipenda lakini ana wivu,
huo si upendo kamili.
Upendo wa ukweli ukoje?
Hauna masharti mabaya.
Nimechanganyikiwa kidogo,
Ni kawaida kujifunza.
Lakini nataka kujua ukweli.
Ukweli huja polepole.
Watu wanatabasamu la uongo.
Ndiyo, lakini macho hayawezi kudanganya milele.
Hii dunia ni Mungu,
Lakini ni shule kubwa.
Kila mtu ana somo lake.
Ndiyo,
Nimejifunza kuwa makini.
Hiyo ni hekima.
Sitaamini kila mtu tena haraka,
Usikimbilie, angalia kwanza.
Lakini sitaki kuwa mbaya kwa watu.
Kuwa mwema lakini mwenye macho.
Hiyo ni ngumu.
Ndiyo, lakini inawezekana.
Maisha yanahitaji akili.
Na moyo pia.
Nimeanza kubadilika.
Huo ndio mwanzo wa kuua.
Sasa naona mambo tofauti.
Hekima imeanza kuingia.
Sasa nimeelewa, sio kila anayetabasamu anakupenda.
Hiyo ndiyo kweli ya maisha. Chagua watu kwa matendo yao, si kwa maneno yao.
Chini, dunia imebadilika sana siku hizi.
Ndiyo, hujui nani wa kumuamini tena.
Watu wanaweza kuwa karibu nawe lakini sio wako.
Hata rafiki yako anaweza kukuumiza,
Hilo ndilo linauma zaidi.
Kwa sababu unaamini bila shaka.
Unaweza kujilinda vipi katika dunia kama hii?
Si rahisi kujilinda kila kitu.
Maana hata unayemwita ndugu anaweza kukugeuka.
Ndiyo, maisha hayana uhakika kwa watu.
Basi tumebaki na nani?
Tumebaki na Mungu.
Mungu kweli anatufunika?
Ndiyo, hata kama hatumuoni yupo.
Lakini kwa nini Mungu aruhusu watu wabaya watukaribie?
Ili tujifunze na tujue nani wa kweli.
Lina maana kila jambo lina sababu.
Ndiyo, hakuna chokotea bila sababu.
Lakini kuumiza na rafiki ni ngumu sana.
Ni ngumu, lakini pia ni somo.
Somo gani?
Usimtegemee mwanadamu kuliko Mungu.
Kweli watu habadilika,
Lakini Mungu habadiliki.
Hiyo inanipa nguvu kidogo.
Ndiyo maana tunapaswa kumtegemea.
Na kama mtu anakupanga mabaya,
Mungu anaweza kuyageuza kuwa mazuri.
Ina maana hakupaswi kulipiza kisasi.
Hapana, acha Mungu ashughulikie.
Lakini moyo unauma.
Ni kawaida, lakini usiache chuki ikae ndani yako.
Watu wengine ni hatari sana.
Ndiyo, lakini Mungu ni mkubwa kuliko wao.
Basi suluhisho ni nini?
Kuwa makini na kumtegemea Mungu.
Hatuwezi kujilinda kila kitu.
Ndiyo, kuna mambo yako juu ya uwezo wetu.
Hapo ndipo Mungu anaingia.
Kabisa.
Sasa naanza kuelewa.
Huyo ni mwanzo waamini.
Rafiki anaweza kukuacha,
Rafiki Mungu hawezi kukuacha,
watu wanaweza kukusaliti.
Lakini Mungu habariki mwaminifu.
Nitajifunza kumtegemea zaidi.
Hiyo ndiyo njia sahihi.
Sasa nimeelewa, siwezi kujilinda kila kitu, lakini Mungu anaweza kunilinda.
Ndiyo, ulinzi wa kweli hatoki kwa watu, unatoka kwa Mungu.
Chini, asante sana kwa maneno yako. Leo nimejifunza kitu kikubwa sana.
Nashukuru kusikia hivyo, rafiki yangu. Maisha kutufundisha kupitia watu na matukio.
Kweli, sikuwa najua kwamba hata rafiki anaweza kukumiza, lakini sasa ninaelewa kuwa Mungu ndiyo mlinzi wa kweli.
Ndiyo, tumtegemee Mungu zaidi kuliko wanadamu.
Huu mchuzi wa matunda ni tamu sana.
Hodi hodi.
Nani huyo?
Ni mimi Twiri.
Ah, Twiri, karibu sana rafiki yangu.
Asante sana. Nilikuja kikuona kidogo. Wewe uko vizuri sana, unaisha maisha matamu.
Hii ni juisi tu, ni maisha yote.
Naona hata hujaniambia nikunywe.
Pole sana rafiki, karibu unwe pia.
Kweli maisha yanakuwa mazuri ukiwa na rafiki anayekaribisha vizuri.
Lakini ulifika ghafla sana, hata sikujiandaa.
Rafiki wa kweli hahitaji appointment.
Hiyo ni kweli, lakini next time nipigie simu kwanza.
Sawa, lakini nisingekuja ghafla ningekosa hii juisi.
Mgeni ni baraka, hata kija bila taarifa.
Anakaribishwa kwa moyo, si kwa maandalizi.
Karibu sana Twiri, hapa ni nyumbani kwako.
Asante sana. Rafiki kama wewe ni hazina.